Tumezindua leo kampeni ya elimu ya matumizi sahihi na salama ya mtandao na hasa hizi social media. Kwa vijana hapa, pamoja na mambo mengine, wanapata elimu ya namna sahihi ya kuitumia mitandao kwa faida, faida ya kiuchumi na faida ya kijamii, lakini pia kuepuka matumizi mabaya ya mitandao, kwa maana namna gani wakifanya, kwa maana akiitumia mitandao inaweza ikawa ni ikaleta madhara ya moja kwa moja kwao wenyewe, lakini madhara kwa watu wengine ambao wanawasiliana nao au wamefanya hizo content zao kwenye mitandao. Lakini pia tunawakumbusha vijana kwamba baada ya maisha ya chuo watakuwa kwenye maisha ya kazi. Kwa hiyo tunawaambia taarifa zao kwenye mitandao hazifutiki, kwa ni namna ambavyo wanaitumia na namna ambavyo wanaposti, basi wawe responsibly namna ambavyo wanatumia mitandao. Kwa hiyo hicho ndio kikubwa tumeanza hapa, lakini tutaendelea kuelimisha vijana wengi hasa walioko vyuoni kwa namna ya matumizi yenye tija ya mitandao.
Wote tunafahamu faida za mtandao ni nyingi, wote tunafahamu faida za mawasiliano ni nyingi, na sisi hapa Chuo Kikuu cha Dodoma tuna bahati kwa kila kitu kinachohusiana na mtandao kipo. Tunafundisha mawasiliano ya habari, tunafundisha tehama, tunafundisha waandishi wa habari, public relation, mention anything, be it social, natural science or whatever, be it engineering, sisi tunafundisha. Kwa sababu hiyo tunajua faida, lakini tunajua changamoto zinazoweza kujitokeza iwapo mawasiliano na hasa kwa kutumia teknolojia ya habari yasipotumika vizuri. Ulimwengu umekuwa ni kijiji kidogo kwa sababu ya kuwepo kwa teknolojia ya habari, na katika maeneo ya kiteknolojia ambayo yanakuwa kwa kasi, wote tunajua ni teknolojia ya habari na mawasiliano imeleta fursa nyingi kwa watu wote, na hasa kwa wanafunzi na hasa kwa vijana. Ninakumbuka enzi yangu nilipokuwa ninasoma veterinary medicine, ilikuwa kitabu ambacho mwalimu amekupa ndio hicho. Kwa hiyo unatakiwa ukiweke chochote kichwani ili uweze kufaulu mtihani. Wakati mwingine hata sentensi usiyoelewa inabidi ulazimike kuiweka kichwani. Lakini sasa hivi ukitaka maarifa, ukitaka taarifa, huwezi kuikosa. Kwa hiyo kimsingi, ninyi mnaosoma na vijana wa leo, hamtakiwi mpungukiwe maarifa ya aina yoyote. Hamtakiwi. Ninyi mnatakiwa kuwa na uelevu mkubwa baada ya kutumia teknolojia na mawasiliano kwa namna inayofaa. Matumizi mabaya ya mawasiliano, matumizi mabaya ya teknolojia ya habari yameleta hasara kwa watumiaji, lakini hasara kwa wengine wanaolengwa kwa namna mbaya na matumizi ya habari. Paradiso ya Watanzania ni Tanzania, hakuna sehemu nyingine. Usijidanganye, hakuna sehemu nyingine utakayokwenda uwe huru kama Tanzania. Sasa kutumia mtandao kuidamage taasisi yako na nchi yako ni sawasawa tu na mtu aliyejisahau amekaa kwenye nyumba ya vioo, alafu anawaambia watu walioko kule, hebu jaribuni kurusha mawe hapa muone kama nitaumia. Nyumba itabomoka na mawe haya yatakufikia na wewe hutapata faida yoyote.
Na kupongeza sana makamu mkuu wa chuo kwa kukubali vijana wako wawe wa mfano na wawe wa kwanza katika kuanza kupokea namna gani anga letu linahitaji content iliyo salama kwa maslahi ya dunia na maslahi ya Tanzania yetu. Kwa hiyo mimi nakupongeza sana kwa juhudi zako hizo, na kwa ukweli bila kuficha mmekuwa mstari wa mbele sana kuhakikisha kwamba tunashirikiana na serikali vizuri. Niwapongeze sana UNESCO kwa kuja na wazo hili jema na zuri kabisa, kwa sababu hapa ndipo sasa tunasema kwamba tunaenda kuimarisha elimu, maarifa na ujuzi wa vijana wetu kupitia UNESCO. Manake kwamba kile ambacho mjadala huu utakavyokuwa, manake kwamba matokeo yake tunaanza kuyapima kutoka kwenye uandaaji wake. Sasa hatuwezi kuwaacha hao wenzetu. Kuna output Na kuna impact. Sasa tutaona kwamba tumemaliza kutoa hii nani, impact yake ni matokeo ya namna gani vijana wetu wakiondoka kwenda kutumia mitandao kule. Tutaanza kuiona, inawezekana sio immediately, lakini tunajua kwamba after a period of time tutaanza kuona a changed society. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anaendelea na uwekezaji mkubwa wa miradi ya kimkakati. Miradi hii inahitaji usalama wa anga. Ukiangalia ujenzi wa bwawa kubwa kabisa la umeme ambalo linaenda kuzalisha megawati takriban 2200. Hili ni bwawa ambalo litakuja kuendeshwa na mifumo ya mawasiliano na TEHAMA. Maanake kwamba do we have the skills za kutosha kuja kuangalia hii vita ambayo itakuja kujitokeza, kwa sababu vita inayokuja sio mitutu ya bunduki. Vita inayokuja ni ya kugombana kwenye anga na kunyang'anyana rasilimali kwenye anga, na tunatakiwa sasa twende tukajipange kuhakikisha kwamba tunaenda kulinda miundombinu yetu ya kimkakati. Mheshimiwa Rais anawekeza kwenye SGR. SGR yenyewe yote inaenda kuendeshwa na mifumo ya mawasiliano na TEHAMA. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba these operational technologies ni lazima sasa tuwe tumejiandaa kisheria, legal frameworks, lakini pia the skills. Nchi yoyote ile ili iweze kukaa salama ni lazima tuwe na skills za kutosha.
Elimu hii itasaidia watu wengi katika kuepukana na changamoto mbalimbali zinazoweza kujitokeza katika masuala ya kimtandao, ikiwa ni pamoja na masuala ya unyanyasaji wa kijinsia pamoja na ukatili. Wakati fulani mtu anaweza kaposti taarifa ambayo sio sahihi, ikiwa ni pamoja na picha za utupu au picha ambazo hazistahili katika mitandao. Basi inapokuwa tumepata elimu hii na watu wengi wamekuwa na hamasa ya kujifunza zaidi kuhusiana na usalama wa mitandao, itasaidia sana katika kuepukana na changamoto kama hizo katika mtandao.
Mdahalo umenisaidia na umenielimisha juu ya jinsi ya kutumia mitandao vizuri. Pia umenielekeza jinsi ya kutumia hiyo mitandao kwa ajili ya masomo pia. Pia umenielimisha jinsi ya kuzifikia fursa mbalimbali katika maisha.
Sisi vijana tunaweza tukatumia hii elimu au fursa tulioipata katika kuonyesha vipaji vyetu mitandaoni. Vijana tuna vipaji na kwa kupitia mitandao tukiutumia vizuri tunaweza tukaonyesha vipaji vyetu mitandaoni. Pia kwa hizi course career zetu tunazosomea, unaweza ukaitumia vizuri mtandao wako ukapata kazi, ukajibrand.